Karibu viwanjani, mimi ni wako Hassan Juma. Na wachezaji 22 kati ya 100 walio kwenye kambi ya mafunzo ya mchezo wa vikapu watapata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa ili kujikuza. Kambi hiyo iliyoandaliwa na Wizara ya Michezo na shirika la Hope Tour kutoka Marekani inalenga kuwakuza wachezaji na kuandaa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya kitaifa na kimataifa.
Me being here is like an opportunity, a big opportunity for me. It's been a very open opportunity for me to come and showcase my talent, for me to come and also learn from my opponents, my teammates.
Being at this camp has been a thrill, it's been an experience, and I'm honored to be one of the 50 selected to be here, getting an opportunity to play basketball, which is my dream and passion. And if I could get the opportunity to play, say, in the US or another country, it would mean everything.
The All-Star, the top 12 girls, top 12 boys will be chosen. Yeah. CAS in collaboration with Kenya Basketball Federation.
Kwingineko, timu ya maji ya Nyeri ndio washindi wapya kunradhi wa mchezo wa volleyball katika mashindano ya wanamaji maarufu kama Wasco. Nyeri walitandika Nairobi seti 3 bila jibu. Katika fainali za soka hapo kesho itakuwa ni Nakuru dhidi ya Eldoret. Mashindano haya yapo katika awamu yake ya 11 na yanaandaliwa katika kaunti ya Kisumu na kuna washiriki 6,000 hivi ambao wanashiriki katika mashindano haya. Mwanariadha wa mbio ndefu Ruth Chepngetich ndiye mchezaji wa mwezi wa Machi. Mwanariadha huyu aliye na umri wa miaka 27 alishamiri katika riadha za marathon za Nagoya nchini Japan. Sherehe ya kumtuza ilifanyika katika afisi kuu za magereza papa hapa jijini Nairobi.
I'm happy with this award. This is an opportunity for me, and I can say this is the second time winning the award for last year and this year, so I'm happy. Hii imenipea motisha to do more in my career, to explore more and more and more.
And my prayer.
Hassan, nani unaona katika nafasi nzuri zaidi ya kuwa gavana wa Nairobi?
Naam.
Au ni chama kipi unaona kitaboresha maisha ya wananchi?
Hao umeniwahi.
Hapo nimekuweza.
Mimi mwenyewe naegemea pande pande lakini sitasema.
Aya.
Umeniwahi wewe.
Uko safe usiposema. Mtazamaji, muda usio kwa mrefu tutarejea na mjadala huu kwenye Kioo cha Hoja. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti.
Si rahisi kuninyamazisha hivyo leo umeniwahi.
Leo nimekuweza.
Umeniwahi. Mimi ni wako Hassan Juma.
Naam.
Kwaheri.